Asiondolewe. Na mswada huu kabla ufike katika bunge, bunge lina jukumu ya kuhakikisha ya kwamba swala ambalo wanaenda kufanya katika bunge lazima sifikie mwananchi wa kawaida, vile vile atoe maoni yake. Ndipo uliona bunge ikatoa siku 2 ya kufanya kitu inaitwa public participation kisheria, ili mwananchi wa kawaida pia atoe maoni vile anavyofikiria kulingana na mswada huo. Na ndipo walifanya katika counties, na siku ifuatayo pia public participation ikafanya katika maeneo bunge yote katika taifa mzima. Sasa hayo maoni yote wananchi walitoa, kuna yale ambayo iliwekwa kwenye karatasi ile template, kuna yale ambayo wananchi wenyewe waliongea na mdomo zao, hiyo pia inasanywa, na kuna wananchi ambao walituma barua pepe email katika bunge ili kuwasilisha maoni yao kuhusiana na ule mswada ambao uko mbele ya bunge. Hiyo ni kuafiki vigezo ambazo katiba imeweka kwamba kila jambo serikali inalofanya ama bunge lazima mwananchi wa kawaida ahusishwe moja kwa moja, na maoni ya mwananchi sio lazima yakubaliane na yale ambayo yameletwa mbele yake. La muhimu ni kwamba wewe ukuwe na ufahamu kwamba bunge linashughulikia swala fulani, vile vile utoe maoni yako, yawe unapinga ama unaunga mkono, ni maoni yote ambayo yanachukuliwa na bunge.
Labda kiongozi, naona unaenda vizuri.
Yes.
Kama unatufuatilia, tafadhali hakikisha unaenda kwa YouTube channel, una subscribe ama pale kwa FB una follow. Kiongozi naona anaenda vizuri sana. Naona ako kwa hiyo that process of impeachment anatufundisha vizuri sana. Kuna kitu umesema hii mambo ya public participation. Unasema ikiletwa kwa mwananchi si lazima ukubaliane nayo. Ama ukubaliane nayo, bora wamefanya public participation. Sasa kama iko vile unasema si lazima ukubaliane nayo, sasa maana ya public participation itakuwa ni nini?
Maana ya public participation mwanzoni ni kutoa maoni mubadala na maoni yale ambayo pengine yako. Sasa wakati unatoa maoni yako, kila maoni ambayo inatolewa katika public participation, maoni yote huwa yanachukuliwa. Yale ambayo yanakubaliana na yale ambayo hayakubaliani, yote huwa yanachukuliwa. Na vile vile maoni ambayo yako nje ya topic, pengine wameuliza swali kama kwa mfano hiyo ya Rigathi Gachagua, waliuliza kama aondolewe ama asiondolewe. Na tulikuwa na wananchi wengi walikuwa wanasema waende wote ama tushughulike na mambo ya afya na pia tuangalie mambo ya Adani. Hayo yote ndiyo maoni mwananchi anatoa. Sasa maoni kama hayo bunge inachukua, na ukiangalia kiundani sio maoni ya maana kwa mswada, lakini kwa vile imetoka kwa mwananchi, serikali ama bunge ina jukumu la kuchukua maoni kama hayo. Sasa maoni, umuhimu wa maoni, kitu ya kwanza ni kufahamisha mwananchi ajue ya kwamba kuna swala muhimu ambalo linaendelea katika bunge la kitaifa. Hiyo ndio objective ya kwanza ya mwananchi, ya umaana ya public participation, kwamba ukuwe informed. Kwa maana kuwa informed ama kupata habari ni haki ya mwananchi. Ukiangalia katika katiba kifungu nambari 35, kila mwananchi ana haki ya kupata habari ambayo serikali iko nayo. Sasa objective ya kwanza ya public participation ni mwananchi kuwa informed kwamba kuna kitu inaendelea. Objective ya pili ni kupata maoni kuhusiana na swala ambalo limeletwa mbele ya mwananchi, ili mwananchi pia akuwe na nafasi ya kutoa maoni yake, iwapo hayo maoni yanaweza badilisha mkondo wa mambo ambayo vile ambavyo vinaenda. Objective ya tatu ni kusikiza mwananchi wa kawaida atoe maoni yake vile anavyofikiria wakati ule, mbali na kuangalia swala ambalo limeletwa mbele yake. Vile vile wananchi wanakuanga na masuala tofauti tofauti ambayo yanatakana kufikia serikali. Sasa hiyo tu ni nafasi ya mwananchi kuwasilisha hayo maoni, kwa sababu kumbuka ya kwamba mbali na maoni ya mwananchi, wanaopiga kura katika bunge ni wabunge. Wabunge hawa ndio wawakilishi wa mwananchi wa kawaida. Sasa wamejaribu tu wa kuhusisha kwamba kazi uliotutuma katika bungeni tuko tunaitekeleza, na pia waone maoni yako ni yapi, kwa maana maoni yako yakikuwa ni ya maana wakati ule, mbunge anaweza badilisha nia yake kuhusiana na swala ambalo limeletwa katika public participation. Sasa public participation ni muhimu zaidi kwa mwananchi Na vile vile ni muhimu zaidi kwa serikali ili mwananchi na serikali wakuwe wanaendelea pamoja wanapoendelea na shughuli zao za kawaida.
Asante sana kiongozi. Nafikiria penye tumefika sasa, unatufuatilia, umeelewa mambo ya public participation ni nini. Na mimi kuna swali pato ambalo nitauliza kwa sababu watu wengi najua wameuliza. Kuna wale wanasema, nikirudia tu, ati hii public participation ilikuwa na maana gani? Umesema, umeeleza, lakini kuna wale ambao mtu wa kawaida yule mwenye anakaa kule na Mtoholo, yule anakaa kule Bumula, yule anakaa kule Tongareni, anakaa kule Mount Elgon, anakaa kule Lamu haelewi. Kwa nini ikaletwa vile umesema, yani inatakana mwananchi ahusishwe. Kwa nini anahusishwa, lakini kama maoni zake ilikuwa kinzani na yale yaliletwa, kwa nini serikali isifuate hayo? Kwa mfano umesema kwamba kuna yale maoni mengine ambayo walisema kufa makanga kufa dereva, si ndio? Kuna wengine walikuwa wanasema mambo ya health, si ndio? Kuna mambo mengine mbona wasi ama nikirudia swali hiyo lingine, mbona serikali isifuate yale mambo? Kwa mfano isema no na wapige hiyo kura no.
Sasa hiyo inategemea ni watu wangapi wametoa maoni kuhusiana na no, aidha kupinga yale ambayo pengine, kwa mfano kama kwa ward serikali inataka kujenga kliniki kama zahanati, ikakuja kufanya public participation ili mwananchi useme priority, unahitaji barabara ama hospitali ama maji safi. Sasa iwapo watu wengi katika kijiji hicho watatoa maoni yao waseme tunataka maji safi kwanza, barabara baadaye, ama hatutaki barabara, basi serikali inabadilisha, hata kama ilikuja kujenga barabara itabadilisha wapee maji. Katika swala ambalo tuko nalo la naibu wa rais, wananchi wengi wangetoa maoni ya kwamba asibanduliwe, ingekuwa rahisi sasa kuinfluence ama kusinikiza wabunge wakubaliane na wananchi wao ambao waliwapigia kura kubadilisha msimamo wao. Lakini kwa vile wananchi wengi walifika katika kutoa maoni na wakakuwa wanatoa maoni ambayo hayaambatani na swali ambalo limeulizwa, sasa mbunge wake akisikiza hawezi kuwa influenced ama kusinikizwa kubadilisha fikira zake kuhusiana na mswada. Lakini ingekuwa wananchi wangekuwa wamehamasishwa kuhusiana na umuhimu wa kumuondoa ama kutomuondoa, na wafike katika vikao vya kutoa maoni na wananchi wote Kenya mzima waseme asiondolewe, wabunge wangesikiza na wakose kumuondoa kwa sababu sauti ya wananchi imekuja kwa pamoja. Ila ambalo linachanganya ni kwamba wananchi wakafika na wakaleta masuala mengine tofauti ambayo ni ya kiserikali ya kawaida. Hayo masuala pia ni muhimu, yanachukuliwa na bunge, lakini hayawezi sinikiza ama kuinfluence mbunge wako ama wabunge kwa ujumla wabadilishe yale ambayo wanafikiria kwa kipindi hicho. Sasa wakati watu wanaenda kwa public participation, ni muhimu kustick kwa swali ambalo limeulizwa. Wakiuliza hii ni ng'ombe, wewe jibu ndio ni ng'ombe. Usianze kusema inakaa kama mbuzi, kwa maana utakuwa ushabadilisha jibu, na lile jibu la mwananchi ndio lenye linaenda bungeni kuinfluence, kubadilisha akili ya ule mpiga kura katika bunge, abadilishe akili yake. Sasa ni muhimu serikali ifanye kitu inaitwa civic education kila wakati, ili mwananchi afahamu swala ambalo linakuja mbele yake. Kwa maana watu walikuwa wanauliza, mimi nilitembelea kituo kimoja katika kaunti ya Bungoma na nikapata wananchi wanasema wameuliza Gachagua aende ama asiende. Walikuwa wanajibu waende wote, yeye Gachagua aende, William Ruto pia aende. Lakini swali lililokuwa bungeni, swali la William Ruto halipo, lile ambalo lipo ni la Gachagua. Sasa wabunge wote wanakubaliana na yule mwananchi ambaye ametoa hayo maoni, amewaunga mkono kwamba Gachagua aende. Ndipo uliona bunge ikachangamuka na kupiga kura kwa wingi kuhakikisha ya kwamba Gachagua anaenda, ni kwa sababu ya yale maoni ambayo wananchi walitoa, na ni kwa vile wananchi wengi walikuwa wameelewa ile ambayo inatakana, lakini wakakosa kuzingatia ni swali ni lipi. Sasa wakafika na masuala mengi, kama walilala njaa jana, akasema alilala njaa. Niliona mwingine akasema walitupea mbolea gushi, Maisha imekuwa juu, school fees imekuwa juu. Sasa maoni kama hayo bunge inayasanya ni muhimu kwa bunge, lakini haiwezi badilisha nia ya mbunge kipindi hicho katika bunge, swala ambalo liko mbele yake. Sasa wananchi lazima uconcentrate, wakiuliza mtu mwenye aliyepita hapa ni mwanaume ama mwanamke, wewe jibu vile ulivyoona, useme ni mwanamke ama ni mwanaume. Usianze kusema watoto wengine wanachezanga hapa. Unajua hilo sasa sio jibu sahihi. Ukisema hivyo inamaanisha yule mtu anaenda kupiga kura hatafuata maoni yako, kwa sababu maoni yako haiwezi badilisha roho yake. Wakati wabunge huwa wanatafuta kura, huwa wana convince wananchi, wanakuja kwa mkutano, inakuanga ni public participation. Alafu anasema mimi nawania kiti ya ubunge, nikipata ubunge nitahakikisha barabara imetengenezwa, zahanati mko nayo, mko na barabara ya lami, na watoto wenyu vile vile nitawalipia scholarship. Wananchi huwa wanapiga makofi, wanakubaliana na yeye kwa sababu amewa influence. Alafu wakifika kwa kura wanapigia yeye kura kwa sababu ya influence. Sasa wakati ya public participation ni mambo ya kuinfluence ama kusinikiza, kuconvince, sio mahali ya kukasirika ama kutusiana, ni mahali ya kupombeleza. Sasa wananchi wangefika kama hawataki Gachagua aende, wangefika katika vikao hivyo vyote, baadaye ya kuleta fujo, wangekuwa wanasema sisi hatutaki Gachagua abanduliwe. Hivyo tu wananchi wote Kenya wangesema hivyo, wabunge haungeona wabunge wakijitokeza wengi wakipiga kura kama hiyo. Sasa hiyo ndio masuala ya public participation.
Umesikia kuna wale nilisikia vile umesema, walisema sisi hata hiyo si ya muhimu saa hizi, lakini wamesema, wameuliza swali Gachagua aende ama hapana. Amenikumbusha hapa, hata pia mimi nilikuwa nimepotea, kwa sababu pia mimi nilikuwa wale ambao wanasema dereva akufe, makanga akufe.
Makanga akufe, abiria ako wapi?
Sasa na abiria kweli ako wapi? Hili swala ndio jana niliona abiria, dereva akikufa, makanga akufe,
Makanga akufe, abiria ako wapi?
Atakuwa ameenda wapi?
Lazima tujiulize hizo maswali.
Kuna swali lingine hapa kiongozi limechipuka hapa.
Kabisa.
Kuna nafikiri hata bwana huko nyuma pia director huko pia anacheka kwa sababu kiongozi kuna kitu amefundisha hapa nilikuwa pia sijui. Kuna hii process ya impeachment process. No, hii participation, public participation.
Public participation.
Do you think it followed the due process? Kwa sababu siku moja mbili ndio hiyo wameenda.
Kabisa.
Unafikiria serikali ilipewa wananchi muda wa kutosha kweli?
Kabisa. Kulingana na sheria na katiba yetu, katiba inasema public participation lazima mwananchi apewe notice, yani apewe notice ama ilani ya siku 7. Chini ya siku 7 public participation itafanywa. Vile vile apewe information mapema kwa hizo siku 7, ajue lile ambalo anaenda kuparticipate ni lipi, ili ajiandae kwenda kuparticipate. Kwa swala kama la hii impeachment, mwananchi alitakana apewe ile impeachment hiyo mswada, yeye mwenyewe pia auangalie ama wautangaze kwa vyombo vya habari, waweke kwa vyombo vya habari kila mahali, ili mwananchi aelewe ni nini mswada una maana gani ama ni nini, ndipo akuje siku ya public participation. Sasa kwa vile swala hili limekuwa linafanywa kwa haraka zaidi, mambo kama hayo hayakufuatwa na bunge, kwa sababu vile vile impeachment yoyote iko pia na timeline katika bunge. Lazima kila kitu kinafanywa kwa siku 7. Kuimpeach Gachagua ama kuimpeach naibu wa rais ama rais, bunge lazima itekeleze wajibu huo chini ya siku 7. Senate vile vile lazima itekeleze wajibu huo chini ya siku 7. Wote wako na siku 14. Baada ya kubandiliwa, rais ana siku 14 ya kumchagua naibu rais mwingine. Sasa muda ambayo ulipewa wananchi haukukuwa wa kutosha kwa mwananchi kuelewa ni lipi ambalo linakuja ile siku ya kutoa maoni. Alitangaziwa leo, kesho yake anatakana kuparticipate, hajapewa hiyo motion, ameletewa template. Template ni ile wameweka swali tayari.
Sasa vile umeweka hapo swali, sasa inamaanisha wewe kazi yako ni kujibu swali, ni kujibu swali peke yake. So inafanya public participation kulingana na katiba imefanyika, lakini haijakuwa kwa kimombo tunaita meaningful participation. Maana meaningful participation ni mtu mwenye ako informed ndio mwenye ana participate. Usipokuwa informed, participation yako inakuwa hafifu. Ndipo uliona watu wakaleta masuala ya NHIF na SHA, mambo ya Adani, mambo ya kulala njaa, barabara mbovu na mbolea gushi. Sasa masuala kama hayo ilionyesha mwananchi hakukuwa na ufahamu wa mswada ambayo unaletwa mbele ya bunge. Sasa katika swali la muda wa kutosha kwa public participation, serikali haikufanya ipasavyo kulingana na katiba.
Labda sasa kiongozi, naona kama mnatufuatilia mnajua kiongozi mwanaharakati mwenyewe na mtetezi wa haki za kibinadamu na haki za kibinadamu ametuelezea vile that impeachment process huwa inakuwa from the beginning up to the end, si ndio? So tunataka tuingie kidogo. Kuna jana mambo yalikuwa mengi sana pale kwa National Assembly. Mambo yalifanyika haraka vile mimi pia sikutarajia. Sijui nini kiongozi, mambo gani yalikuwa, kwa sababu niliona tu kiasi wakaanza, huyu akapewa dakika 10, huyu 5, hivi shu na mambo yakaenda mbio. Unafikiria nini ilikuwa inaendelea pale kama wewe mwanaharakati?
Katika bunge, mchakato mzima katika bunge ulienda njia vile sheria inasema, kwa maana bunge pia iko na sheria za bunge ndani ya bunge ambazo zinaitwa standing orders. Standing orders inapeana mwongozo wa mswada aina hiyo inavyokuja bungeni na muda ambayo itatumika, pengine yule ambaye ana move motion na yule ambaye ana support motion na yule ambaye anaeleza motion vile ilifanywa, vile uliona Millie Odhiambo akieleza vile hiyo motion ilifanya public participation, atako mambo ya public participation, mwingine atako mambo mengine. Kila mtu anapewa muda. Wale ambao wana move motion hupewa muda mrefu zaidi kuliko watu wengine. Yule ambaye ana support motion pia hupewa muda mrefu, na yule ambaye anasimama wa kwanza kupinga hiyo motion vile vile hupewa muda sawa na yule ambaye alimove. Kama alipewa dakika 15, huyo pia atapewa dakika 15. Baada ya hapo, spika ana nafasi sasa ya kuallocate time kulingana na wabunge wako wangapi katika bunge wakati ule. Sasa kulingana na wabunge waliokuwa bungeni, kila mbunge niliona alipewa dakika 5 akuwe amewasilisha maoni yake kuhusiana na mswada mzima, na wabunge walipewa hiyo dakika 5. Ilifika mahali hizo dakika 5 zikafika mahali zikapunguzwa kulingana na wabunge walikuwa na mambo mengi, walikuwa wanaongezewa na kitu kama hiyo. Ikafika mahali wakaanza kupewa dakika 3. Katika dakika 3 ukuwa umewasilisha maoni yako, na baada ya mjadala, kwa maana hiyo ni wakati wa mjadala, kwa maana mjadala lazima pia ifanywe kwa kipindi fulani, kama ni sali moja ama masaa 2, lazima mswada ifanyiwe mjadala kwa masaa 2 kwa ubunge kwa ujumla. Baada ya hapo mjadala kuisha, sasa wanapea yule ambaye anatakana kujibu yale ambayo yamejiri katika bunge, ambaye alikuwa ni Deputy President Rigathi Riggy G. Alikuwa amekaa tu pembeni hapo kwa bunge. Sasa analetwa kwa bunge na ana haki ya kukuja na mawakili wake, na akakuja na mawakili. Sasa yeye ndio wa kwanza kusimama katika kisimbani ili ajibu yale yote kulingana na huyo mswada ambao uko mbele yake, ili aconvince wabunge kwamba yale ambayo yameletwa mbele yao sio ya ukweli, yale yeye anasema ndiyo ya ukweli. Alafu baada ya hapo wakamuuliza maswali. Baada ya hapo sasa bunge linakuwa na masaa 2 ya kupiga kura, wanakubaliana hawakubaliani, na ndipo walienda katika kura. Na wakati wa kura uliona milango zote za bunge, hata paka ile mlango yenye nakaa kama ya ng'ombe, ile chuma tu imepitishwa na maaskari wa nguo za green wakasimama hapo. Hakuna mbunge anakubaliwa kutoka nje ama kuingia wakati kura imeitishwa.
Hata kama unataka kujisaidia, heri ujisaidie kwa kiti, wataosha, lakini huwezi toka nje. Kila mbunge mwenye haka hapo lazima apige kura ama akatae kupiga kura, na lazima aseme hapigi. Na ndipo uliona wabunge anaitwa mmoja mmoja kulingana na constituency yako, wanaita constituency yako na jina yako, uitike na useme kwa mdomo yako wewe mwenyewe. Alafu Rigathi Gachagua wakati wanahesabu kura hapo kulikuwa na agents wake, yule ambaye anaangalia kura zake vile zinahesabiwa. Upande wa bunge vile vile inakuwa na agent wake. Sasa upande wa yule mover wa motion ndio wale walikuwa wamesimama pale mbele kwa meza. Wakati kura zinapigwa, zinamalizwa, zinahesabiwa. Zikishahesabiwa, wanaweka yule mwenyekiti, wale ambayo walihesabu sasa ni kama IEBC agent wa upande wa Gachagua na agent wa upande mwingine wasimame watangaze mbele ya bunge kwamba kura zimekuwa fulani na fulani na zimekuwa hivi. Wakimaliza hivyo, huyo mwenyekiti anapepa hiyo karatasi na kupelekea spika. Sasa spika ndiye anatangaza la mwisho, na spika anavyotangaza, basi mambo ya kura itakuwa imeisha, na vile alitangaza Gachagua amekuwa impeached na ikakuwa hivyo. Sasa mchakato unaofuata, spika anatakana kuwasilisha mswada huo sasa, akiutengeneza kwa hayo mashtaka yote na majibu yenye Gachagua alipeana, aiweke kwa orodha moja na awasilishe kwa spika wa bunge la seneti kwa masaa 48. Hiyo inamaanisha kipindi cha siku 2. Lakini kufikia leo asubuhi saa 2 spika wa bunge alikuwa ashatengeneza mswada mwenyewe. Sasa mashtaka yanaenda upya, ni kama hayakuwahi kuwa kwa bunge la kitaifa, kwa maana bunge ambalo lina uwezo ya kumbandua rais ama naibu wa rais ni bunge la seneti. Bunge la kitaifa ni waanzilishi, ni initiators au wana initiate kuonyesha ya kwamba taifa mzima imehusika katika mjadala ama mchakato mzima wa kumbandua naibu wa rais, kwa sababu bunge la seneti lina wabunge wachache 47 peke yao, kiongoza wengine wa nominated wanakuwa karibu 60. Lakini bunge la kitaifa lina wabunge wengi na representation ni ya kitaifa, na naibu wa rais ni kiongozi wa kitaifa. Ndio sasa lazima yaanzie katika bunge la kitaifa. Lakini bunge la kitaifa kazi yake ni kuanzisha na vile vile kutengeneza huo mswada kwa njia ile ambayo ikifika katika Senate inasikizwa kama mahakama. Sasa kufikia leo asubuhi saa 2 spika wa bunge alikuwa ashawasilisha kwa spika wa Senate. Na Senate nayo ilikuwa pia siku ya leo iko na special sitting, kikao maalumu. Pia wako na kikao maalumu tayari, ni kama walikuwa wameongojea. Sasa kikao maalumu hauwezi shughulika na swala lingine lolote, bali wanashughulika na ile mswada ambao umetoka kwa bunge la kitaifa ambalo linahusiana na kupanduka ama kubanduliwa kwa naibu wa rais. Sasa ikifika katika bunge ya Senate wanaanza mjadala wa kawaida. Baada ya mjadala wa kawaida kuliangalia, watakuwa na kamati ya watu 11. Wenyewe bunge inaweza amua wakuwe na kamati isikize ama bunge mzima la Senate lisikize, wataamua. Wakiamua hivyo, vile vile wanaamua wakati Riggy G atakuja mbele yao kujitetea ama kujieleza kulingana na huyo mswada. Na ikifika pia mswada wenyewe pia watakuwa na maswali, wataangalia sasa kila ushahidi. Sasa huko sio kama bunge, huko ni kama mahakama. Kila ushahidi ambayo itakuwa imekuwa tabled, itakuwa tested, itaangaliwa kiundani. Unajua kwa bunge poro uonyeshe umemaliza, lakini kule lazima wataangalia ushahidi, waangalie hii karatasi, alafu wafanye cross examination na pia wakuwe na witnesses, wale ambao witness wa defense na witness wa prosecution, yani wale ambao wanakubaliana, wale ambao wanapinga. Sasa hiyo ndiyo itafanyika katika Senate siku ya leo. Senate yenyewe itaamua itasikiza mswada huu kwa siku 2 ama ni leo itakuwa imemalizana nao. Wenyewe wataamua asubuhi hii kwamba hii tunaumaliza leo hata ikifika saa 7 ya usiku ama kesho Saa 12 lazima tumalize, wataumaliza. Iwapo wataumaliza leo na waone ya kwamba ushahidi uliotolewa haufai kumwondoa naibu wa rais, naibu rais hataondolewa, atasalia kuwa naibu wa rais na ataendelea na kazi yake kama naibu wa rais. Iwapo watakubaliana na bunge la kitaifa na kulingana na ushahidi ambayo imetolewa pia mbele yao, wakubaliana ya kwamba wapige kura ionyeshe ya kwamba naibu wa rais lazima abanduliwe. Naibu wa rais atabanduliwa leo kuwa naibu wa rais katika taifa la Kenya, na anapobanduliwa hivyo kesho yake ama before ufike Friday watakuwa wametoa Kenya Gazette ya kuonyesha ya kwamba Rigathi Gachagua aliondolewa katika nyadhifa yake by way of impeachment na mabunge zote mbili za kitaifa. Na kutokea hapo sasa, Gachagua iwapo ataondolewa, mahali anaweza kimbia tena ni mahakamani, na mahakama akienda atakuwa ni raia, hatakuwa tena naibu wa rais, kwa maana wakati anabanduliwa atakuwa amebanduliwa. Akienda nyumbani kila kitu kimebadilika. Kenya Gazette ikitoke ionyeshe kwamba amebanduliwa, ataenda mahakamani kama raia wa kawaida. Na ninavyojua vile mambo sisi huwa tunachunguza, mawakili wake saa hii pia wanapojiandaa kukabiliana na motion katika bunge la Senate, vile vile kuna mawakili wake tena wanajiandaa kuwasilisha maswali ambayo wanaona yanafaa kwenda mahakamani, ili wakati uamuzi huo utakuwa kinyume na matarajio yao, watakuwa wako tayari kwenda mahakamani. Na kwenda mahakamani lazima Gachagua pia aelezee mahakama kwamba bunge ilimnyima haki ya kujitetea, bunge haikufuata sheria na katiba ilivyowekwa, bunge imekanyaka haki zake za kibinadamu za kibinafsi kama yeye Riggy G, na kumpandua ama kumuondoa katika kazi ambayo inasaidia familia yake. Akiwasilisha mambo hayo mbele ya hakimu ama mahakama, mahakama itakuwa na mambo mawili kulingana na yale ambayo ameomba. Anaweza omba wasidishe impeachment isiendelee hadi kesi yake isikizwe imalizwe. Vile vile anaweza omba bunge ilimuimpeach kimakosa, sasa yeye asalie kuwa naibu wa rais hadi kesi yake isikizwe. Ama mtu yoyote asichaguliwe katika nyadhifa yake kama naibu ya rais kabla kesi yake haijasikizwa na kumalizika. Iwapo mahakimu ama mahakama itakubaliana na yeye katika maombi hayo, mahakama itatoa ile inaitwa court order ya kusidisha maamuzi ya bunge hizi zote mbili ya kumuimpeach Rigathi Gachagua kama naibu wa rais.
Na kiongozi, ona umeeleza vizuri na najua wewe ni mtetezi wa wananchi ama haki za watu.
Kabisa.
Wewe kama mkazi wa Bungoma County, unaona kama hii impeachment process spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliendesha vizuri ama namna gani kulingana na maoni yako?
Kulingana na maoni yangu na kulingana na kazi za spika wa bunge na majukumu yake na kazi yake kwa kawaida kulingana na sheria, ninakubali ya kwamba aliendesha mchakato mzima akifuatilia sheria kikamilifu, kwa maana muda aliopewa wabunge wakajieleza na muda aliopewa yule ambaye ameshtakiwa Riggy G kujitetea ni muda tosha ya kuwezesha bunge pengine ibadilishe nia yake. Vile vile alipewa wabunge nafasi ya kupiga kura, wajieleze kupitia kwa kura, na wabunge wakajitokeza wenyewe wakapiga kura. Iwapo angeenda kinyume ya standing orders za bunge ama katiba, pengine ningesema alikuwa pengine na upendeleo ama hakufanya kazi yake vizuri, lakini kulingana na mimi na uchanganuzi wa kindani kabisa, alistick kwa sheria. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na upendeleo kwa roho, lakini bora umefuata sheria. Sasa unajua ninakosa kukupata na makosa. Na unajua spika wa bunge la kitaifa ni wakili, ni mwanasheria wa siku nyingi, wa miaka mingi. Sasa kila jambo lililokuwa likiendelea ni kama alikuwa analielewa vile linaenda na vile itakapomalizika. Sasa Ni wakati unajua kama angekuwa alinyima watu pengine wabunge pengine kujieleza ama akapunguza nafasi ya wabunge wengine ambao pengine wanapinga nafasi ya kujieleza, hilo ningeona angekuwa ameenda kinyume na kazi yake. Lakini kulingana na ile performance yenye ilikuwa bunge jana, kwa 10 nampea 9 kabisa. Na bunge mzima kwa mchakato mzima pia wabunge walitekeleza wajibu wao. Unajua kazi ya mbunge ni representation, ni oversight na legislation. Sasa katika suala hili lote wabunge waliwakilisha maeneo bunge yao katika bunge. Katika suala hilo wabunge walifanya oversight, kuhold Gachagua accountable kwa mambo ya ufisadi, mambo ya ukabila na mambo ya matamshi mabaya ambayo yanaweza eneza chuki katika taifa. Sasa wakafanya oversight yao. Katika suala la legislation waliendesha mswada kwa njia ile ambayo katiba inakubali na vile vile standing orders za bunge pia zinakubali, kwa maana kila mtu alikuwa anajieleza na wengine pia wakitoa ushahidi kudhihirisha kwamba mambo ambayo yako mbele yao walikuwa wanaelewa, na wale ambao walikuwa wanapinga pia niliona wakipewa nafasi mwafaka ya kutosha ya kujieleza maoni yao kulingana na mswada huo, na pia wakapinga huo mswada wakiwa na nafasi tosha kama wengine, na vile vile wakapewa nafasi ya kupiga kura ya no, ili wengine nao wakipiga kura ya yes. Na kura zilipigwa katika msururu wa kwanza. Hatukukuwa na kupingana ama hatukukuwa na dispute kwamba kura moja imeibiwa ama kura moja haikusikizwa vizuri. Ikakuwa kila upande umekubaliana matokeo wakiwa katika bunge. Na katika swala hilo unaona ya kwamba yule ambaye aliendesha shughuli mzima alikuwa ni spika wa bunge. Na unaweza ukamchukia, lakini ukweli ni kwamba aliendesha shughuli hiyo kwa njia ambayo inafaa. Na kama sisi wakazi wa Bungoma ama sisi wenye tunakaa huku tunajivunia iwapo mtu anafanya haki kwa watu wengine, lakini tunaona vibaya sana iwapo ananyima watu wengine haki akitekeleza wajibu wake wa kitaifa. Sasa kwa hilo mi napea bunge pongezi na vile vile spika wa bunge alitekeleza wajibu wake. Unajua, unaweza kuwa nilikuwa pengine ninapinga Gachagua asiende, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kisheria bora upewe nafasi ya kujieleza na swali kabla halijapitishwa liwekwe katika kura ya kurufu, yani ile kura sasa ya kutoa. Mbali na hayo, bunge pia ilitoa nafasi, tukakuwa na kura ya maoni. Kura ya maoni ilifanyika katika kile eneo bunge na katika maeneo ya counties, kuonyesha ya kwamba bunge ilikuwa imejua sheria ya public participation lazima itekelezwe. Mbali na weaknesses na shida tulizokuwa nazo katika public participation, lakini mwananchi alipewa fursa. Sasa hilo sio halijakuwa jambo la kawaida. Mara nyingi wabunge wakapitisha miswada yao pasipo kuwahusisha mwananchi wa kawaida, lakini mara hii tuliona wakahusishwa, na tunaomba bunge liendelee na ile mfano ya kuhakikisha ya kwamba kila suala ambalo linapita katika bunge vile katiba inavyosema inatekelezwa kwa hiyo njia ya kupea wananchi pia watoe maoni yao, na vile vile wahakikishe wananchi wana ufahamu ya masuala ambayo wanaenda kufanya public participation.
Sasa kiongozi, kuna swali la mwisho ambalo ningependa pia wananchi wale ambao wanatufuatilia wanataka kujua baada ya huu mchakato wa kumpandua naibu wa rais, Wakenya watarajie nini?
Wakenya watarajie msukosuko wa kisiasa utakuwa kiasi, lakini halipo kubwa, kwa maana unajua serikali ni wananchi wenyewe. Sasa lile ambalo wananchi wanatarajia saa hii ni kwamba mchakato mzima lazima Gachagua apewe nafasi mzima ajieleze hadi hata afike Supreme Court, asibanduliwe na kufukuzwa kama mtu ambaye hajakuwa kiongozi. Sasa wananchi watarajie iwapo atabanduliwa ataenda mahakamani, na mahakama kuna mahakama ya rufaa na vile vile kuna mahakama ya upeo. Mahakama ya upeo ndio mahakama ya mwisho katika nchi ya Kenya. Sasa Rigathi Gachagua pia apewe hiyo nafasi ya kupita hiyo processes yote, afike mwisho penye yeye mwenyewe roho yake ingependa kufika, pasipo serikali kuinfluence ama kusinikiza, asipewe nafasi pengine mahakamani akasikizwa.
Jambo la pili, wananchi pia watarajie tutakuwa pengine na naibu wa rais mgeni ambayo kwa maana baada ya kubanduliwa rais ana siku 14 awe ame appoint ama ameselect naibu wa rais wake apeleke katika bunge, bunge lipige msasa, alafu lirudishe kwake na appoint mtu ambaye anatekeleza wajibu wa naibu wa rais. Na wananchi waendelee kusukuma wabunge wao na serikali kuhakikisha ya kwamba masuala mengine yale ambayo waliyatoa katika public participation ya kumbandua Gachagua kama mambo ya Adani, mambo ya afya na mambo mengine, wananchi wa demand wabunge wao mambo hayo pia yapewe kipaumbele, kwa maana ndiyo mambo yanahusu mwananchi wa kawaida hapa mashinani.
Asante sana. Huyo ni kiongozi kutoka Mashinani Live. Huyu ni Okhwa Lupao mwenyewe. Niko mashinani, tuko na kiongozi mwanaharakati, wenyewe kwa ung'eng'e wanamuita activist, prominent activist from Bungoma County. Amefanya hii kazi kwa miaka mingi, na leo tumesema kwa sababu yeye anaelewa hii mambo, akuje aonyeshe wananchi vile haya mambo yanaenda. Labda swala la mwisho kiongozi, ndio tumalizie. Hii inaashiria nini? Kwa sababu hapo mbeleni tumekuwa na mambo ya finance bill ambayo wabunge walipitisha tu bila kufanya public participation vizuri, wananchi wakatoa maoni yao. Saa hizi wamejaribu kuja kwa ground, at least wakafanya public participation, na naona vile inaenda watampandua rais. Hii inaashiria nini kwa Wakenya?
Hii inaonyesha ya kwamba Wakenya wanapendelea siasa sana kuliko masuala mengine, kwa maana swala la kumbandua naibu wa rais ni swala la kisiasa, kwa maana linahusiana na wanasiasa peke yao. Sasa inaonyesha ya kwamba wakati mambo yanahusu wanasiasa wenyewe, wenyewe wana uwezo ya kuipea kipaumbele, lakini wakati mambo yanahusu mwananchi wa kawaida inakuja mbali sana na masuala yao. Sasa swala la impeachment ni swala la kisiasa. Ndipo ukiona jambo lolote linaingia katika bunge ama county assembly, hiyo ni swala la kisiasa, na kwa vile bunge liko katika misingi ya sheria, lazima pia iendeshwe kwa mujibu wa sheria, lakini hawezi fuata sheria, wanafuata siasa ambazo ziko wakati huu. Ni wakati huu kwamba siasa ambazo ziko Kenya hawamuhitaji tena naibu wa rais. Muda wa naibu wa rais ama matumizi yake ni kama umbrella kwa mvua. Mvua ikiisha, umbrella huwa inawekwa kando, na hivyo ndio wanasiasa, hiyo ndio siasa. Sasa wananchi wafike kiwango kile ambacho pia wana prioritize mambo yao ya kibinafsi badala ya kupendelea mambo ya siasa. Mara nyingi ukaona mwanasiasa akikuja mahali mkutano, wananchi watajaa, lakini daktari wa afya akienda kuwafundisha mambo ya afya, kunawa na kukunywa maji, wananchi hawakuji. Wakikuja wanauliza pesa. Sasa hizo priorities zinaonyesha ya kwamba mwanasiasa anaweka matakwa yake mbele. Ndipo ukaona hili swala bunge ikakaa kikao cha dharura, special sitting. Kwa nini bunge haijafika kiwango cha kukaa kikao cha dharura kwa mambo ya masomo ya wanafunzi wa university? Kwa nini haijawahi fanya kikao maalum kwa swala la njaa ama ukosefu wa kazi kwa vijana? Sasa hili inaonyesha ya kwamba sisi wananchi wenyewe pia hatujipendi, tukapenda siasa kuliko sisi wenyewe mambo yetu. Kwa maana mambo ya siasa tunakimbia mbio. Hata uliona hii public participation, watu walikuwa wengi kuliko ile public participation kaunti huwa inaitisha wakati inafanya miradi katika ward na katika counties. Sasa unaona wananchi wenyewe tunapendelea siasa sana, mpaka wanasiasa wametubeba ujinga kila mahali. Penye siasa iko tunakimbia, tunajaa, tupige kelele mambo yenye haina maana, lakini penye mambo ya maana iko, sisi wananchi wenyewe hatuko, lakini tunataka kulalamika. Sasa wananchi lazima tubadilishe pia nia, tuanze kujiangalia sisi wenyewe binafsi kwanza, ndipo tuangalie wanasiasa. Mara nyingi unaona hata mimi nasikianga wananchi wanalalamika, unajua rais anadanganya, ametenga miradi hatuoni, ametenga, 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 ametenga. Lakini sasa kama mwanasiasa ametenga vitu na hujaona, na akikuja mkutano, we ndio wa kwanza kufika katika mkutano kabla mwanasiasa mwenyewe hajafika. Si akifika na anatenga, ninawaambia chenye mnataka kusikia, ninatenga, ninasema barabara. Maswali ingine yenye nataka tujiulize, Kwa nini MCA ndiye anasimamia hospitali na governor? MCA ndiye anafanya budget ya dawa ya hospitali na kulipa hata madaktari. Kwa nini MCA mwenyewe hamjawahi kutana kwa laini ya hospitali akitafuta matibabu? Hiyo ndio maswali inatakana kuuliza wakati mtu anasimama akisema nitaboresha afya. Ataboresha afya vipi na yeye mwenyewe anaenda kwa hospitali private? Na ile private, wewe pesa ya mwananchi ndio unalipia insurance tena ya private. Wewe uking'ang'ana na insurance ya SHA na SHIF na sijui nini. Sasa inatakana mwananchi akuwe kipaumbele. Mwanasiasa akisimama hapa mwambie, wewe pia toa kadi yako ya SHA na SHI. Mimi pia nikate kadi ya SHA na SHI, tutibiwe pamoja ndio tujue utaboresha hali ya afya katika sehemu hii. Wache yeye pia akunywe maji ya kisima. Yeye asitembee kwa gari na maji ya mitungi ya supermarket. Na wewe na ndoo kila siku unaenda Visunu na maji mbali. Alafu akisimama hapa kwa soko anakuambia ataleta maji ya mfereji. Sasa ataletaje na yeye mwenyewe huwa ananunua ya mitungi? Inakuwa vibaya. Sasa wananchi lazima tukuwe werevu, kama wakati Gen Z walikuja wakaleta maneno ambayo ilikuwa inabadilisha fikira za wananchi. Sasa wananchi lazima tushikilie pale. Bure wanasiasa wataendelea kupea kipaumbele masuala yanayowahusu. Masuala ya Riggy G ni masuala tupu ya kisiasa. Hakuna lolote hapo ya kuweka ugali kwa meza, hakuna lolote hapo ya kuleta dawa hata Panadol peke yake, hakuna la kuleta maji. Ni masuala ya kisiasa. Sasa inahusiana wanasiasa. Sasa hata sisi wananchi hatuhusiki. Hata wangeita public participation, tungeacha kwenda, kwa maana masuala ambayo wameleta hayatuhusu. Lakini wanapoleta mambo yanatuhusu kama mambo ya afya, mambo ya barabara, mambo ya shule na mambo mengine ya SHI na SHA hii mnasema, tunajaa hapo ili tutoe maoni. Lakini unaona tumeenda kujaa kutoa maoni kwa mambo, masuala ambayo hayatuhusu, yanahusu wanasiasa. Sasa wanasiasa wanafanya mambo yao na mnataka huku nje tulie. Sasa unajua wakati mwingine mimi nimefika mahali sitalianga na nyinyi, nitaanza kulia na wanasiasa.
Thank you so much. Thank you so much. Huyo ni activist kutoka hapa Bungoma Milimani kwenyewe. Huyu ni Okhwa Lupao. Tafadhali kama hujasubscribe to our YouTube channel, please go there. This is one of the, you hear that English? One of the most, the station is that growing very fast in Bungoma County. Nkata. Wabo, yani, engine hiyo.